Natamani wasomi wetu wa Tanzania ile elimu yao ikaongeze maarifa kwenye akili. Ukiunganisha hiki kitu lazima una kitu kikubwa sana.
Sasa Mheshimiwa Msukuma
Mfano mdogo ni Diamond tu, kwani ana elimu gani? Huyu Diamond ana elimu gani? Kawa connect nyinyi wote mna degree zenu, mnalipwa mshahara. Kwa sababu amesubutu, yani kila siku yeye anawaza, kwa sababu mimi nilikosa elimu lakini nina akili, naweza kufanya nini? Unaona anahangaika, anaimba muziki mara karanga, mara studio, mara hivi. Ni kwa sababu anafikiri. Lakini wewe mwenye hiyo elimu uko tayari hapa kuja Diamond akulipe 800,000 milioni. Sio kwamba Diamond hapa ameridhika, bado anatamani kuwa na vitu vikubwa zaidi, kwa sababu anapoenda anajua wenzangu wamewezaje. Wewe mtu ambaye una elimu, ambaye mimi nikitaka mkopo hata wa benki nataka wewe uniandikie proposal.
Unafanya nini?
Unafanya nini? Kwa nini usijiandikie wewe? Mimi nakwambia sasa tudanganye hiki, tudanganye hiki, unanifanyia napata hela. Wewe unashindwaje mtu una degree tena umesoma accountant au umesoma nini? Kwa mimi ugomvi wangu ni kuomba wasome kiukweli na walimu wale maprofesa wa vyuo vikuu wajikita sana kuwafundisha watoto wetu kwenye maarifa, sio kuwafundisha ajira. Mwisho wa siku tuna disaster ya wasomi watakuwa mtaani tu. Sasa mi nadhani ugomvi wangu mkubwa ni sio kwamba nadharau elimu.
Shida inaanzia kwenye msingi.
Msingi.
Tunakotengenezwa vyuoni kule Charles. Tunafundishwa kujitegemea.